Hebu nisomee Wakorinto wa kwanza 15:26 mpaka 28. Wasikie. So
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
ngoja, iliandikwa mauti atafanyaje? Atabatilishwa. Hebu rudia.
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Ehe.
Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo.
Umesikia? Huyu aliyekuwa ametukanyagia hayupo tena huyo. Ehe. Akishafutika kunatokea nini?
Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba chanzo halisi au
Sawa. Sawa. Ngoja kwanza, majira, ngoja kwanza. Unajua katika majira zilizopita hata mimi nilihubiri sokoni habari za mwana, na vitabu niliandika habari za mwana, ila Muumba amekuja kwa sauti. Muumba amekuja kwa nini? Kwa sauti. Wote lazima tumwelekee namna hii. Na amesema akija anatukomboa na nguvu ya nini? Ya kaburi na mauti. Na anasema huyu aliyekuwa ametukanyagia ambaye ni mauti, anafanyaje? Anambatilisha. Na akishambatilisha, basi na huyu niliyemhubiri naye awe chini ya baba yake. Hebu malizia hapo.
anasema basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake.
Parudie hapo. Hivi hiyo ni kumdharau Yesu au ni imeandikwa? Maana kama kuna wanaomheshimu Yesu mimi naongoza. Lakini kitabu kinasema akishakuja Muumba, akishabatilisha nini? Mauti, inabidi na mwana mwenyewe afanyeje? Awe chini ya baba. Malizia sasa. Sasa hiyo ni kudharau.
Nasema ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba chanzo halisi awe yote katika wote.
Asante.